Wasanii ambao nilikuwa nafanya nao collab na bado still nafanya nao, kama nilivyosema, naangalia sababu mbalimbali. Wakati mwingine mtu anakuja, kwa mfano kama Mabantu walishawahi kuja na nilishafanya nao collab kabla hawajatoka. Walikuja na 70,000 wakiwa wamechanga bukubuku, sio, umeelewa? Ila nilipoona ile hela yao walivyoichanga, yaani ukiangalia buku unaona kabisa imechangwa. Unajua buku inakuwa kama inao inaanza kuzeeka, unaona hii buku ilikuwa imefichwa sehemu, lakini kusema kweli nilichukua ile 70,000 na nikaenda kuimba nao, lakini baadaye kuna imani iliniingia, nafikiri sio tuligawana ile hela, wao waliondoka na 35, mimi 35, sio nilibaki na yoyote. Kwa hiyo sometimes inatokea, kwa sababu mimi binadamu na kazi yangu muziki, wengine wanakuja na fedha, tunaelewana, na unaweza kukuta sio fedha kivile wala nini, ila kula ugali tu siku mbili. Lakini wewe unajua ila kula ugali siku mbili unaijua, wewe unaijua, lakini unakuta mtu alipotoka katoka mkoani, katoka nini, sometimes hela yake unaiacha, sometimes unaichukua mwenyewe, unakuwa na shida zako unaichukua.
Kama bei gani?
Kwa hiyo ndo tunavyoelekea huko. Hilo swali la kwanza. Kwa hiyo tunaangalia mambo mengi, sometimes nidhamu, sometimes pesa. Umeona bwana, sio muongo.
Mr. Blue, watu wengi wamekuwa wakizibeza sana hizi shows za Chaka tu Chaka na imepelekea baadhi ya wasanii kama mpita kwenye mitandao ya kijamii kutoka Next Level kama Mac Voice alionekana kwenye Chaka tu Chaka na watu wakaongea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna baadhi ya wasanii Chaka tu Chaka zimewapa hela nyingi sana. Kwa upande wako wewe, na nadhani umefanya sana hizo shows, unaweza ukazizungumzaje hizi shows za Chaka tu Chaka?
Kwa mimi kwanza niseme shikamoo Chaka tu Chaka. Naomba niamkie Chaka tu Chaka kwa sababu Chaka tu Chaka ndio imefanya mimi nimefika hapa. Kwa hiyo shikamoo Chaka tu Chaka. Watu wanajua, kuna ndugu zangu siwezi kuwataja hapa, lakini ni waheshimiwa wa Chaka tu Chaka. Na unajua Chaka tu Chaka ni show ambazo ni ngumu kidogo kuziposti. Kwa hiyo unaweza mtu akawa Chaka tu Chaka ila asiposti, ukakutana naye, ah, kaka na wewe upo huko. Na tumeshukuru tumepata wafuasi wengi sasa hivi. Zamani tulikuwa tunahesabika wa Chaka tu Chaka. Unajua bwana, ikija Chaka tu Chaka hapa simkosi huyu wala huyu na huyu, lakini sasa hivi naona vijana mmekuwa wengi. Na hii inaonyesha mmejua hela yenu ilipo na unatakiwa muifate. Jambo zuri sana.
Kufanya Chaka ni Chaka kuna huwa brand. Wengine sio kwamba
Hakui brandi, kwa brand. Brand yako wewe kama unayo unayo tu. Mungu amekubariki hata ufanye nini. Na hata ufanye vipi huwezi kuipandisha brand yako. Kama Mungu ashakupa brand, itabaki kuwa ni brand.
Sababu kuna watu wengine pia wanahitaji kupata burudani, wako mbali, wanafikiwa vipi?
Yeah. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo mimi binafsi Chaka tu Chaka naiheshimu na naendelea watu naambia watu waendelee kufanya Chaka tu Chaka kwa sababu mimi maisha yangu mpaka nilipofikia hapa ni Chaka tu Chaka, imenipa nyumba zaidi ya moja. Chaka tu Chaka.
kuna watu wanaamini zinalipa hela nyingi sana kuliko
Hata nyumba ambayo naishi leo sasa hivi kuna hela mule mpaka za, yani za watu wangu, yani ya mikoa naenda kabisa ili bati hili la mkoa fulani. Yani nilipotoka kwenye hiyo mkoa ndo nikaweka ili bati. Kwa hiyo na shikamoo Chaka tu Chaka, na niwaambie vijana pale, upo kwenye kutafuta maisha yako. Usiogope kudharaulika, usiogope chochote, tafuta mpaka maisha yatapokuwa vizuri utaacha. Kwa sababu mimi napigiwa na wanangu wa Chaka tu Chaka, vipi bizi? Naambia tulieni kwanza, tulieni kwanza.
na begi lao likoje? Ni watu wanaojichanga ama anatokea tu mtu mmoja analipia, afu unaenda unafanya kama
Chaka tu Chaka, kuna chakachaka za aina nyingi. Labda ukitaka nikupe aina nitakupa.
kumbe kadhaa
Na tupe experience labda koto la mwisho ambalo ulipokea ilikuwa shilingi ngapi?
Kuna mi Chaka tu Chaka mara mwisho nakumbuka nirudi, nakumbuka ni kama na milioni 25.
shilingi ngapi?
Kwenye show ngapi hapa tutaongea siku nyingine. Lakini unajua nirudi na hiyo hela. Na aina ya Chaka tu Chaka niseme tu kuna aina ya kujipeleka mwenyewe bila show. Unachukua tu begi unaamka uko unashtukia papo upo Kahama. Unaenda kwenye club watu wanajua, ah, kumbe upo Kahama kaka. Tufanye kazi bwana. Alafu kuna aina nyingine ambayo umepewa show Mwanza. Lakini umefika mpaka Mwanza ushakula adivenga, umefika Mwanza unaona, ah, hii kwa hii hela sirudi dai. Tabora si hapo tu. Hiyo aina ya pili. Na kuna aina ya tatu ni ya pase ambao mnakuwa mmeongea kabisa bwana 50 cent pale inaitwa 50-50. Kwa hiyo mjomba kule anachukua nusu, mwenye ukumbi na nusu. Kwa hiyo ni katika maisha ya kutafuta, ndugu zangu, tusiwabeze hawa watu. Kuna watu wana familia, Kwa ajili ya Chaka tu Chaka. Watu wanaishi maisha mengi, mimi nawajua watu wamenunua mpaka magari ya kifahari na siwezi kuwataja kwa ajili ya Chaka tu Chaka.
Okay, Mr. Blue amezunguka.
Wewe usiniingize. Tuendelee kuimba.
Na ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wamefanikiwa. Kwanza umeanza kufanya muziki ukiwa mdogo, lakini umefanikiwa kubadilika kwenye hiyo era ya watu tofauti tofauti, kutoka zamani wakina PNC wana hit to leo Diamond ana hit, and you are still there, na umeonyesha progress kwenye kubadilika badilika pia kwenye saa zako.
Ndio. Ndio.
Kwenye hii miaka 22, nini ambacho pengine haujawahi share kilikuwa changamoto sana ambacho hicho unaona dai say kwenye miaka 22 nina kazi?
Sio swali inabidi nifikirie kidogo. Kitu ambacho sijawahi share, unajua mimi ni mtu wa kuongea, Naongeaga vitu vyote. Lakini chap chap naweza kusema kitu ambacho sijawahi kushare kabisa. Ni pale machozi unalia unaposikia nyimbo yako kali, afu huna uwezo wa kuipeleka kokote. Hiyo hali imenikuta mara nyingi sana, kwa sababu nyimbo nyingi ambazo nimezifanya zikawa hit ni nyimbo ambazo huwa nazitengeneza kwenye wakati mgumu. Sijui nikipataga hela na kwa siwezi kurekodi. Kwa hiyo nikiwaga na njaa sana ndo naingia studio na rekodi ngoma kali sana. Kwa hiyo unakuta ngoma umeitengeneza kama hiyo B12 nilikuwa naisikiliza nalia tu mwenyewe, na hii ngoma kali, hii unajua na kitu bwana, lakini sasa itakuwaje? Machozi kabisa yananitoka yani. Umeelewa? Lakini huwezi kushare na mtu. Umeona, mwingine unakutana naye anakuambia da, we mkali ila basi tu kibongo bongo. Anazidi kukuumiza, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza ndani. Yaani naumia ndani ya moyo wangu. Lakini sina uwezo wa kufanya chochote. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinaniumiza ndani kwenye mapambano haya ya kufika hapa ni kukosa tuzo. Lazima niwe mkweli. Kukosa tuzo ni kitu ambacho kinaniumiza ndani kabisa. Nimekosea wapi? Mbona wanakuja ndazimu tu wanachukua tuzo?
Wengine tatu wasikii tena waliendaga wapi?
Mbona mimi au mimi sitakiwi kuwa na tuzo? Au kuna mtu na ugomvi naye mule kwenye tuzo? Sijui, yani shenda kwenye sehemu meza nzima watu wamechukua tuzo. Nakumbuka nilikuwa nafanya kazi na brother mmoja Zizu. Ilikuwa ndio nyimbo yangu Tabasamu imetoka. Nikamwambia mimi siwezi kuja bana, wanipi? Ananiambia njoo nakupa, mimi nishachunguza. Nikanipa mpaka suti, nimeenda mpaka pale. Fika mpaka pale bwana, wamepewa meza nzima, wanashangilia. Kasoro mimi. Niliumiza sana kusema kwa ile siku nakumbuka niliumia mno. Yaani nikasema mimi naacha bwana, sina bahati ya mama. Naacha.